Ipi? Yule ni mchezaji. Wanakutana wachezaji hawa kwenye safari zao, wanakuwa ni marafiki lazima. Sasa kwa nini niseme hivi? Wachezaji wa Simba wakati wengine wanaojiwa kwamba hebu tupangie timu yako unaiona inaweza ukasema hii unaenda naye kwenye mashindano. Unakuta wachezaji Kapombe anamtaja nani? Dickson Job, anamtaja Yao Yao, anamtaja Diarra, anamtaja nini, anawaacha wa Simba. Sasa ule ni kuangalia uhalisia wa ukweli, sio kwenda tu ili mradi umewataja unataja wachezaji wako wote wa Simba.
Mzee George, unahisi kama Chasambi angemtaja mchezaji mwingine mfano wa Dodoma Jiji au Kagera Sugar, maneno haya yangetokea mitandaoni huko?
Yasingekuwa, kwa sababu Yanga ni mpinzani wao. Wanasema wanapoisifia Yanga inaonekana kama wanaipa credit kubwa. Na timu bora, Yanga ni timu bora. Yule kaiona na kuisemea Yanga pale. Yeye kamtaja mchezaji. Light angesema hivi, Yanga ndiyo timu bora. Yanga ndio timu role model wangu ndio katika nchi, katika Tanzania. Hicho ni kitu kingine. Yeye kamsifia mchezaji. Kumsifia mchezaji is not an issue, lakini yeye kamsifia mchezaji. Mimi ningeona angefanya makosa, angesimama na kusema hivi, katika timu naiona bora Tanzania ni Yanga. Hapo sasa watu wangemuuliza, kumbe unacheza Simba, mapenzi yako yako Yanga. Lakini kataja mchezaji. Hata Diarra ana, ulishamwona Diarra mechi inaisha, alimwita Kamara wakati fulani, mechi fulani. Alikuwa, unafikiri alikuwa anamwambia nini? Alikuwa anamwambia bwana, unapotaka kucheza kwenye ligi uwe unafanya hivi, unapanchi hivi, kwa sababu anamshauri yule kipa mwenzie. Huo ndio uzalendo. Wale wamekuja kufanya kazi, sio kama sisi mashabiki. Wale wanafanya kazi wanalipwa mshahara. Kwa hiyo anampromote mdogo wake Pipi Kamara. Ndio maana Pipi Kamara anafanya vizuri. Kwa sababu huwezi ukajua.
Ushauri aliopewa siku ile na Diarra.
Inawezekana aliubeba ule au sio? Au uwezo wake, lakini ndio inavyotakiwa. Sidhani kama alikuwa anamwambia wewe Pimpini ukifika mipira kama ile iachie ufungwe. Sidhani kama alifanya hivyo.
Mzee George, hapo hapo turudi kwa Diarra ambao umemtaja. Naona tayari inasemekana tayari amesharudi mazoezini. Kuna Diarra, kuna Tola Kwasi Yao, lakini pia kuna Kennedy Musonda. Wachezaji hawa wamerudi kikosini ambapo mechi kadhaa wamekosekana ndani ya Yanga. Je, kurudi kwao kunaweza kuongeza chochote katika mechi ya Jumamosi dhidi ya TP Mazembe?
Nafikiri umesikia taarifa official ya Yanga kwamba Diarra amerudi yuko 50 fit, Yao yuko 50%, maana yake Yao anaweza akacheza au asicheze, lakini kucheza kama nani Kibwana atapata changamoto atacheza. Musonda yuko fiti, ndio maana mechi ya mwisho ya ligi ulimuona kwenye benchi, alikuwa anasubiri chochote afanye. Mimi niseme kwa asilimia kubwa labda Ambangile yule ndio mwenye changamoto, lakini mimi nikwambie wachezaji wa Yanga wote wako fiti. Mimi bahati nzuri nakaa Kigamboni na kwenda pale every time kuangalia mazoezi ya wako fiti na wanaweza kucheza wakafanya vizuri bila shida yote. Na uone yule Diarra.